Karibu tena kwa mara nyingine, na hii ni Hoja Mezani. Sasa tunajadili hapa kuhusiana na zao la korosho pamoja na fursa zake hasa katika soko la kimataifa ama soko la nje, lakini tutagusia pia kuhusiana na soko la hapa ndani. Yapo mengi ambayo yanajiri katika zao hili, na nikukumbushe tu kwa mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, na hii ilikuwa ni mwaka 2012, Tanzania ilikuwa imeelezwa kufanya vizuri hasa katika uzalishaji wa korosho tangu kabla ya uhuru. Yapo mengi pia ambayo yalijiri ndani ya mwaka huo, lakini hata kufikia sasa ikiwemo kutafuta soko ama hali yenyewe ikoje kwa wale ambao wamekuwa wakijihusisha zaidi na zao hili hasa katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, na tutazungumza hapa kwa kina ni kwa namna gani tunaweza pia kufikia soko hili. Tunaye hapa mkurugenzi wa idara ya uendelezwaji wa biashara wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Emmanuel Miselia. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu sana mkurugenzi.
Na washukuruni sana Hilda na Goodluck.
Asante sana
kwa fursa hii ambayo umetupa sisi TanTrade kuzungumza kidogo kuhusu biashara ya korosho.
Asante sana.
Naam, naam.
Shukran sana. Na tuanzie hapo hapo kufahamu hali ya zao hili la korosho kwa sasa likoje?
Naweza kusema tu kwa kifupi ni kwamba uzalishaji unaendelea vizuri. Msimu uliopita uzalishaji ulikuwa tani 240,000 na kama na 158 hivi, lakini asilimia kama 90 ya hizo korosho huwa tunauza nje ya nchi. Ile kati ya asilimia 10 hivi, 7 mpaka 10 ndio huwa tunabangua hapa nchini, na wabanguaji nao wakibangua baadhi wanauza nchi za nje, lakini baadhi tunatumia hapa nchini. Naweza kusema kwa kifupi labda hiyo ndio hali halisi, lakini msimu ujao matarajio ni kwamba uzalishaji utaongezeka zaidi.
Sawa sawa. Na ni vipi kiwango ambacho tumekuwa tukizalisha kimekidhi mahitaji ya chakula na mahitaji ya kibiashara?
Hapo sasa tuna masuala mawili. Asilimia kubwa kama nilivyosema tunauza kama ghafi.
Ndio.
Lakini asilimia 10, 7 mpaka 10 ndio tunabangua. Katika hizo karibu nusu huwa inaondoka tena nchi za nje. Nusu ndio tunatumia hapa nchini. Kwa hiyo kwa kujibu hoja yako ni kwamba kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukikidhi matarajio ya wanunuzi.
Ndio, ndio.
Kwenye ile korosho ghafi, lakini na korosho iliyobanguliwa.
Sasa ni kwa nini tunauza kiasi kikubwa namna hiyo?
Asilimia 90.
Asilimia 90 tunauza kama ghafi. Kwa nini?
Labda niseme tu kifupi ni kwamba najua biashara duniani ni biashara huru. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa wenzetu toka nchi za nje ambao pengine wao wako vizuri zaidi katika swala zima la ubanguaji. Lakini niwaeleze tu kwamba serikali hili imeliona na inafanya juhudi kubwa sana kuimarisha ubanguaji hapa nchini. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba uwezo wetu mpaka sasa hivi ni karibia tani 200,000. Tuko kati ya 170,000 mpaka 190,000 hivi. Na kadiria hivyo kwa sababu kuna wale wabanguaji wadogo wadogo ambao pengine zile kumbukumbu zao nyingi bado hatunazo.
Ndio, ndio.
Lakini zilizopo rasmi ziko kama 189. 189,000.
Sasa
ule capacity. Lakini sasa kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea hapa katikati kiasi kwamba wale wabanguaji wetu hapa nchini wameshindwa kuhimili ushindani na wenzetu wa nchi za nje. Matokeo yake sasa ni kwamba mkulima kwa sababu naye anataka pesa, korosho nyingi imekuwa ikiuzwa kule nje. Lakini serikali mpaka sasa hivi inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinaondoka ili tuimarishe ubanguaji hapa ndani.
Kabla ya kuangalia hizo juhudi unazozisema, tunatakiwa tusaidie kujua nini kiini cha tatizo lililopo, kwa sababu Kiasi kikubwa namna hii, asilimia 90 ni kiasi kikubwa ambacho tunauza kama ghafi, na unafahamu wale wenzetu wakienda kule wakibangua wakachakata vizuri wakifunga kwenye package wanauza kwa bei kubwa zaidi, maanake wanatengeneza faida zaidi katika zao ambalo sisi ndio tunalima. Changamoto tulionayo ni nini? Ni kwamba hatuna viwanda vya kutosha ama ni nini hasa ambacho kinatukwamisha, kabla ya kuangalia sasa juhudi ambazo zinafanyika?
Ya kila ambacho kipo niseme tu ni kwamba hili zao nafikiri ni unafahamu kama ni la msimu. Kawaida hasa huwa tuna miezi kama mitatu hivi kuanzia mwezi wa 10 mpaka Januari hivi korosho inaisha. Sasa kwa sababu ya uwazi kwenye biashara, kinachotokea sasa ni kwamba mzalishaji anapozalisha korosho yake anauza. Sasa wanunuzi wanatoka nchi mbalimbali, hasa nchi za wenzetu wale washindani. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba wanunuzi wetu hapa ndani ili waweze kufanya kazi katika ile full capacity, ule uwezo wa mwisho, wanatakiwa wa stock, kwa maana kwamba wanunue korosho nyingi ili ziweze kutosheleza mwaka mzima, kwa maana ya miezi 9 mingine iliyobaki. Sasa kilichobainika ni kwamba mtaji wa kununua hizi korosho na zikatumika kwa miezi 9 baadaye ni hela nyingi kidogo. Sasa na ndio hapo sasa naenda mbele narudi nyuma. Serikali inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba hii changamoto inaisha na kwamba wabanguaji wa ndani wanakuwa na korosho za kutosheleza mwaka mzima.
Tukigusia asilimia hiyo 90, nyingi inaenda katika mataifa gani?
Kwa kiasi kikubwa korosho yetu ghafi inaenda Vietnam na India.
Na kwa upande wa gharama hasa tukilinganisha na kile ambacho wakulima wamewekeza, kinarudi kwa faida?
Taarifa zilizopo ni kwamba kwa ile bei wanayouza ambayo inapitia minada, ile gharama yao inarudi. Bahati mbaya labda sikuja na hesabu kamili, lakini kama mnakumbuka pale awali serikali ilikuwa inaweka bei elekezi, lakini kama miaka miwili au mitatu iliyopita imeondoa ile bei elekezi. Lakini lengo ni kwamba angalau kujaribu kumpa faida kubwa zaidi mkulima kadri iwezekanavyo kulinganisha na gharama yake ya uwekezaji. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba bei anayouza ambayo mwaka jana wastani ilikuwa kama 2500, lakini bei ya juu zaidi ilikuwa 2700 na kitu. Kwa hiyo ilianzia 2200 mpaka 2700. Kwa bei hiyo bado anapata faida.
Naam, idara yako inasimamia uendelezaji wa biashara. Kuna namna yoyote mnawaleta pamoja sasa pengine wakulima na hao ambao ama soko hilo ambalo wanataka kulifikia?
Sasa kwenye soko ndio hapo tunasema kuna masoko ya aina mbili, kuna ile ghafi na ile iliyobanguliwa. Sisi kama TanTrade ni wajibu wetu kuwaunganisha wazalishaji na masoko. Sasa bahati nzuri zaidi kwenye zile korosho zilizo korosho ghafi, tayari mfumo upo, mfumo ambao umewekwa na serikali, na kwamba korosho zinanunuliwa kupitia minada ambao ni rasmi. Na mwaka huu kama sikosei itakuwa minada inaanza leo. Kwa pale ni lakini sasa zile ambazo zimebanguliwa, tumekuwa tukifanya bidii ya kuwaunganisha wale wabanguaji wale ambao wanahitaji soko. Nasema hivyo kwa sababu wabanguaji hao wakubwa wakubwa wao tayari wana soko lao. Kitu tunashughulika zaidi na hawa wadogo ambapo pengine kwa namna moja au nyingine anakuwa hana soko. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hiyo juhudi, na kwa kweli niseme tu kuna mafanikio makubwa, na imefika kipindi uhitaji wa hiyo korosho umekuwa ni mkubwa kuliko korosho tuliona.
Tathmini yako hivi sasa kuhusiana na maendeleo ya biashara ya korosho ikoje? Kwa sababu tulipitia katika kipindi ambacho kulikuwa kuna changamoto nyingi, kafikia hatua watu wanavuna korosho, hakuna watu wa kununua, Wakati mwingine serikali ikaingilia kati, ikabidi zinunue zile korosho, kukatokea changamoto, nafikiri na wewe mwenyewe unakumbuka. Hali imebadilika na imebadilika kwa kiasi gani hasa tunavyozungumzia upatikanaji wa soko kwa wakulima, kwa sababu wamekuwa wakilia na hilo?
Mimi niseme tu kwa kifupi ni kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Bahati nzuri wiki kama mbili zilizopita nilikuwa hii mikoa inayolima korosho, Lindi, Mtwara na tulianzia hapa Rufiji. Tumekuta mwamko mkubwa sana wa wananchi hasa wakulima kubangua korosho yao. Na wangependa zaidi wauze ambayo ni tuseme ni semi processed, imeongezewa thamani. Sasa tulichokiona ni kwamba kulingana na hali halisi ilivyo ya lile soko, kwa sababu kile ni chakula, hawa wadogo wadogo bado wana fursa kubwa sana ya kuuza korosho ambayo imeongezwa thamani, na fursa hii ipo na nimezungumzia wale wadogo. Sasa tumeona hata mwitikio wale wabanguaji wakubwa ni mkubwa, kwa sababu tulifika pale Tandahimba tumekuta viwanda kama vitatu hivi vinajengwa. Kimoja ni kipya, viwili vinafufuliwa, vilikuwa vimesitisha ubanguaji. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu na kwa juhudi za serikali inazofanya, huko tunakokwenda kweli ni kuzuri. Na nishukuru serikali kwa jitihada inazofanya chini ya maelekezo mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu, ni kwamba tunaenda vizuri. Yeah.
Sasa
Moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa zinaelezwa hasa katika biashara ama ni masuala ya vifungashio na namna pia ambavyo tunaweka kama vile korosho ili kuweza kwenda kuziuza. Unafikiri ni kwa namna gani hili mmefanikiwa hasa kusaidia kulitatua?
Hili kwa kweli tunaenda vizuri kwa sababu ni swala ambalo sisi ndani ya serikali tumeliona, na nishukuru kwamba kuna kampuni moja ya Oma, sina uhakika kama ndio ni sehemu ya Azam, wameliona hili na kuna vifungashio maalum ambavyo wanaenda sasa kuzalisha, na hapo wamefanya hivyo baada ya kuwa na uhakika wa soko. Taarifa zilizokuwepo ni kwamba walikuwa wanalalamika kwamba uzalishaji wa vile vifungashio vizuri walikuwa kidogo wanasita kwa sababu za kibiashara, kwamba mahitaji hayakuwa makubwa sana, lakini kulikuwa na ushindani toka kwenye nchi za wenzetu. Lakini sasa hivi tunaambiwa wameweka mitambo mizuri mipya kwa ajili ya kutengeneza vifungashio, kwa maana ya vifungashio vya korosho iliyobanguliwa. Lakini vifungashio vya korosho ghafi, hiyo nafikiri sio tatizo, sababu tunafungasha kwenye magunia ambayo yapo hayana shida. Kulikuwa na changamoto ya ile korosho iliyobanguliwa, na korosho iliyobanguliwa maana yake iliyoongezwa thamani zaidi, kwa maana ya ile ambayo iko tayari kuliwa, kwa maana tunasema iliyokaangwa. Lakini kama ni vifungashio kwa hii nasema ni white, hiyo nayo ilikuwa na changamoto, ingawaje tulikuwa tunaagiza vifungashio vingi toka nchi za nje. Viwanda ambavyo vilikuwa vina pack hiyo white vilikuwa havina shida sana upatikanaji. Tunajua vilikuwa vinatoka nje. Shida ilikuwa ni vile vifungashio vya ile korosho ya mwisho iliyokaangwa.
Na kitu gani ambacho kilikuwa kinaleta ushindani ukiangalia ama ukilinganisha bidhaa zinazotoka hapa nchini na mataifa mengine? Nini ambacho walikuwa wanazidi?
Kwa maana ya vifungashio? Tunaweza kusema kwenye biashara si ni ushindani. Saa nyingine tu ile labda kujiposition. Yule foreign labda kajiposition vizuri, lakini hata vilivyokuwepo havikuwa vizuri sana kuna ni swala tu la kujiposition.
Naam. Kuna mengi ambayo bado yanazungumzwa hasa katika kufikia ule ubora ambao unatakiwa wa zao la korosho. Kuna namna yoyote ambayo mnasimamia kuangalia kile ambacho kinazalishwa na wakulima kinakuwa na standard ambayo inakubalika hasa kimataifa?
Labda hapo niseme kwa sababu tunazungumzia korosho za aina mbili, zile ghafi na zile zilizobanguliwa. Zile ghafi, mfumo upo ndani ya mamlaka ya korosho. Wana wataalamu na wana vigezo vyao ambavyo vipo muda wote wao wanavitumia. Na bahati nzuri zaidi taasisi yetu ya ubora TBS nayo iko vizuri sana sasa hivi na ina vyombo vipya vizuri. Kwa hiyo inafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zina korosho yote inayozalishwa inakuwa katika ubora unaotakiwa kimataifa. Tuje sasa kwenye korosho ambayo imebanguliwa, ni kwa namna ile ile kwamba bodi ya korosho ina wataalamu na wataalamu hao wao wanasaidia kuwashauri wabanguaji na wazalishaji wa hiyo korosho. Lakini vile vile taasisi yetu ya ubora TBS nayo ina maabara nzuri tu sasa hivi na vyombo vizuri, na walikuwa wananiambia kwamba mpaka sasa hivi maabara yao inakubalika mpaka nchi zile za wenzetu Ulaya na Amerika. Kwa hiyo kwa swala hilo sisi kama TanTrade, kama sehemu ya serikali, kwa kushirikiana na wenzetu tunafuatilia hilo na tunashukuru kwamba serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa na tunafanya vizuri katika eneo hilo.
Sasa katika hilo la uendelezaji wa biashara ya korosho, tukitambua kwamba zao la korosho ndo zao kinara kwa mazao ya biashara katika kuingiza pato la taifa. Lakini tumekuwa tukishuhudia tu upatikanaji wake ukiwa ni mikoa ya Lindi na Mtwara zaidi. Kuna uwezekano wa kupanua wigo ili kuongeza uzalishaji na kuona kwamba hata mikoa mingine inaweza ikazalisha.
Ni kweli serikali kupitia bodi ya korosho imeshachukua hatua hiyo. Kiondoa hiyo mikoa ambayo sasa hivi iko maarufu sana, kuna hiyo Lindi, Mtwara, lakini Ruvuma nayo ilikuwemo, Pwani, Tanga. Sasa hivi kuna upanuzi wa uzalishaji katika mikoa ya kati. Iko jumla ya mikoa 14 ambayo jitihada zinafanyika na kwa kiasi kikubwa sana Singida wamepiga hatua mpaka sasa hivi. Kwa matarajio ya serikali ni kwamba kufikia mpaka 2030 uzalishaji katika mikoa mingine utakuwa umeenea kwa kiasi kikubwa, na matarajio ya serikali ni kwamba 2027 angalau tufikie tani 700,000 toka wastani wa 300,000, 400,000 sasa hivi tufike mpaka 700,000, lakini mpaka kufikia 30, 31 huko makadirio angalau tufikie tani milioni 1. Yeah.
Sasa
Maendeleo ya zao hili kwa namna ambavyo unaliona, ni ipi tathmini yako tangu pengine miaka 10 iliyopita mpaka tunavyozungumzia sasa? Kwa sababu ulitugusia pia kuna ile ongezeko la uzalishaji, lakini kuna mengi ambayo yamefanyika kuboresha.
Ya, niseme kwamba matumaini bado ni makubwa kwa sababu tushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini chini ya jitihada kubwa zinazofanywa na Wizara ya Kilimo na Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, inafuatilia kwa karibu maendeleo ya kila sekta ikiwemo korosho. Na jitihada kubwa kama nilivyosema pale awali ni kuongeza thamani. Kwa hiyo tuna jitihada zinaendelea kutatua, kubaini changamoto na kuzifanyia kazi kwa nia ya kuziondoa ili kurahisisha ufanyaji biashara, kurahisisha uzalishaji na hatimaye kuleta manufaa zaidi kwa taifa na wananchi. Kwa mimi niseme kwa kifupi ni kwamba bado naona kuna matumaini makubwa sana kwenye zao la korosho. Nafikiri kwa juhudi hizi ambazo zinaendelea tutanufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna jitihada zozote pengine za kuongeza uwekezaji ama watu ambao pia wanashiriki katika kuzalisha zao hili?
Kwa swala la uwekezaji tuanzie na kwenye kulima. Kulima Kama nilivyodokeza pale awali, bado jitihada zinafanyika kuhamasisha wananchi kuwa na mashamba na kulima. Bado hata hii mikoa ya kusini bado kuna fursa, lakini kuna jitihada kubwa zinaendelea katika mikoa mingine niliyoitaja. Na pale Singida na angalau kidogo na ushahidi, jitihada kubwa sana zinaendelea kugawa mashamba na kuwahamasisha wananchi wazalishe. Na bodi ya korosho yenyewe bado inagawa mbegu, inagawa ile miche. Inafanya juhudi kubwa sana kugawa miche. Nafikiri kwa kiasi kikubwa inagawa bure na ile miche ya kisasa. Na kwa upande sasa wa ubanguaji, jitihada kubwa bado zinaendelea. Na kama nakumbuka pale awali nilidokeza kwamba kuna mwamko mkubwa sana wa ubanguaji wadogo wadogo hasa wakulima. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kuwapatia mashine na vifaa vingine ambavyo vinatumika katika kubangua. Na hapo hapo sisi kama serikali hatuko nyuma, bado tunaendelea kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanakuwa na soko katika kiwango chao ambacho wanaendelea kubangua. Na jitihada zingine zinazoendelea ni kwamba katika ile changamoto kubwa niliyoisema ya upatikanaji wa korosho ya kubangua mwaka mzima, serikali ilichofanya ni kwamba imekuja na utaratibu wa kuwaruhusu wabanguaji wa hapa ndani kununua korosho nje na minada. Nasema ni soko la awali, kwamba wanaruhusiwa pale ambapo korosho inaanza kuvunwa, wanaruhusiwa kwenda kwa wakulima na kununua moja kwa moja badala ya kusubiri minada. Sasa hali hii imesaidia sana kuhamasisha uwekezaji mpya, lakini hata wale ambao walikuwa wamekata tamaa hapa, walikuwa wanazalisha chini ya viwango, sasa hivi wanaongeza kiwango chao cha kubangua. Lakini zaidi ya hapo kuna jitihada zinaendelea kuongea na benki za biashara kuona namna gani hili swala zinaweza kusaidia kuwa na mikopo ya gharama nafuu ili kuwasaidia hao banguaji wawe na korosho za mwaka mzima. Lakini bado juhudi zinaendelea ndani ya serikali kuona namna gani tunaweza kuwa na fedha ambazo zitasaidia katika hili, kwamba hawa banguaji wasiwe tena na changamoto ya gharama kubwa ya kuhifadhi korosho mwaka mzima, kwamba wawe na uhakika wa korosho ya kubangua mwaka mzima, ili angalau tufikie kwenye kiwango cha kubangua ile full capacity, lakini ikibidi tuongeze. Na kama hali itaenda namna hii, basi fike badala ya kupeleka tena nje 90%, basi iende nje labda 10% au hamna kabisa.
Kuna mpango wote wa kuongeza viwanda sasa hivi vya uchakataji?
Kama nilivyosema kwamba hamasa ni kubwa na serikali kama serikali kwa umoja wake inafanya juhudi kubwa kuhamasisha. Sasa nilivyosema pale awali, watu wengi wawekezaji wengi walikuwa wamekata tamaa kutokana na upatikanaji wa korosho kwa msimu wa miezi mitatu, lakini kwa juhudi hizi kubwa za serikali inazofanya sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana. Na wawekezaji wanakuja, anasema
Unazungumzia sasa kwenye ujenzi wa viwanda, kuongeza viwanda kwa sababu kingine kinachoonekana hapo ni kwamba kwa sababu hatuna viwanda vingi vya kuchakata na kuweza kupaki vizuri, tunauza kwa kiasi kikubwa korosho ikiwa ghafi.
Kama ulinielewa pale awali, nilisema viwanda tunavyo na uwezo wake bado ni mkubwa.
Lakini kwa idadi ambayo inatosha ya kukidhi mahitaji, ndio ninachozungumzia.
Yaani kama ni kutokidhi mahitaji kwa ile installed capacity ni kiasi kidogo sana. Nimesema viwanda vilivyopo uwezo wake wa kubangua huko tani 190,000.
Ndio, nakumbuka ulisema hivyo.
Lakini kwa mfano kama mwaka jana tumezalisha tani 240,000. Sasa tofauti hapo ni kama tani 50,000.
Kama ulivyosema ni kwamba shida ni kwenye gharama hizo
Shida nyingi wanalalamikia zile gharama
za kununua
za kununua na kuhifadhi ule mzigo kwa miezi 9 ya ziada. Sasa wenzetu washindani wetu sasa wanachofanya wao, kwa sababu wananunua na mataifa mengine misimu tofauti. Kama sisi tuna msimu wetu, kuna baadhi ya mataifa yanayozalisha korosho yana msimu tofauti.
Kwa sasa wenzetu wanakuwa smart katika hilo. Ukifika msimu huu wanakuja wananunua, msimu ukiisha wanaenda tena taifa jingine wananunua. Lakini serikali haijalala, imeliona hilo. Kwa hiyo inafanya juhudi kubwa sasa kurekebisha hiyo hali na hali itakuwa nzuri zaidi.
Sawa sawa. Naam, tumeona sasa taarifa za matumaini kwamba soko linaendelea kukua na hivi karibuni tumeona nchini Marekani soko limepatikana la korosho. Lakini kabla ya kusherekea hii taarifa ambayo ni taarifa njema, lakini nataka kujua shida ilikuwa nini hapo awali, kwamba ni kwa nini Marekani ilikuwa haionekani kama ni sehemu ambayo tunaweza tukauza korosho.
Niseme tu kwamba hiki unachokiongea ni ile korosho ya mwisho kabisa ambayo iko tayari kuliwa.
Yeah.
Nimesema katika korosho kuna ile korosho ghafi, korosho iliyobanguliwa wanasema wenyewe white, lakini na korosho ambayo imekaangwa.
Ndio.
Sasa hiki kinachozungumzwa ni ile korosho ambayo imeshakaangwa,
Iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Iko tayari, yani inafika na mtu anachukua nani, anachana package anakula. Lakini niseme hata kabla ya hii tulikuwa bado tunauza korosho Amerika, lakini ni ile white. Kwa maana kwamba tulikuwa tunauza, wenzetu kule sasa wanaenda kuikaanga, wanaiprocess, wanaichakata katika namna ambayo pengine walaji wao wanahitaji. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa jitihada hizi ambazo zimefanyika na wenzetu wa WADA, na nafikiri ni mwanzo mzuri na baadhi ya kampuni nyingine za Tanzania zitafuata jitihada hizo. Na niseme labda hii imetangazika sana, lakini zipo kampuni ingawaje ndogo hazijulikani zilikuwa katika hatua hiyo. Kwa mfano utakumbuka kwamba Air Tanzania, kama ulishawahi kupanda siku za karibuni, kuna kampuni ya Kitanzania ambayo ilikuwa ina zabuni ya kuuza korosho ambazo zilikuwa zinatumika ndani ya ndege. Ni kampuni ya Kitanzania Nature Ripe. Sasa nao wanafanya taratibu ule ule, na hawa hawana kampuni zingine ndogo ndogo zilikuwa zinauza nje, ingawaje hatua haijanani sana. Lakini kwa jitihada zilizofanyika katika soko la Amerika tunashukuru kwa juhudi hizo na nafikiri tutaenda vizuri zaidi.
Kwa hiyo zile zinaandikwa zinawekewa chapa ya Tanzania, sio? Maanake hizo ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Hizi za sasa hivi
ambazo zinakwenda kuuzwa Marekani.
Hizi ni ile wale kampuni wameenda na ile nani chapa yao ya Tanzanite. Lakini sisi kama TanTrade na tulikuwa tunafikiria kuwa na lebo moja ya korosho zote. Swala ambalo sasa hivi tumeanza nalo, nafikiri tutalifanyia kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa bodi ya korosho na wadau wengine. Na swala hili tulijaribu kuongea na wabanguaji wanachama chao. Walisema ni zuri.
Nadhani hii itasaidia.
Itasaidia zaidi.
Maanake ni kwamba kama tunauza kiasi kikubwa ama zinauzwa hizo ghafi kwa kiasi kikubwa, maanake wale wanapoenda kuchakata kule kwenye nchi zao hawawezi kuweka ni chapa, kwamba hawawezi kuitangaza kwamba hii ni korosho kutoka Tanzania. Sasa huoni kwamba kama tumechelewa hivi kuitangaza korosho ya Tanzania? Maanake ni kwamba tunasambaza kwa kiasi kikubwa, lakini katika biashara hiyo bado hatujaweza kufanikiwa kuitangaza kwamba hii ni korosho ya Tanzania na watu wanatumia huko katika nchi mbalimbali.
Hilo naloongea ni kweli. Lakini sasa kwa sababu kama nilivyosema, serikali kama serikali tumeliona. Na niseme tu kwa kifupi ni kwamba kila hatua, kila swala lina hatua. Tumeanza vizuri, nafikiri tuna matumaini makubwa mwaka ujao wa fedha tutafanya vizuri zaidi katika swala hili. Tutaenda nalo vizuri tu.
Kwa hiyo ni lini mnawahakikishia Tanzania kwamba tutaanza sasa kuona kwamba tukienda katika nchi mbalimbali mtu anakutana na korosho ambazo zina chapa ya Tanzania?
Pengine labda nisiseme sana, lakini naomba tu Watanzania tuwe na matumaini kwamba hili madam serikali tumeliona na tumeshaanza kulifanyia kazi. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba tumeona wadau wanatunga mkono. Kwa hiyo tutakachofanya ni kwamba tutabuni alama maalum kwa ajili ya Ya korosho ya Tanzania. Kwa hiyo na imani kwamba itakapoanza kutumika wengi wataiunga mkono na wataitumia. Na niseme tu ni kwamba kama hivi unavyosema, bahati nzuri sana korosho ya Tanzania ina sifa nzuri katika masoko ya kimataifa kutokana na ladha yake. Sasa nafikiri itakuwa ni hatua moja kubwa sana tukifikia hapo.
Sawa sawa.
Na mipango yenu ikoje katika kufikia pengine mataifa mengine ambayo bado hayajafikiwa na zao hili la korosho kutoka Tanzania?
Kwa maana ya korosho iliyobanguliwa. Sasa katika korosho iliyobanguliwa kama nilivyosema, ile labda ile ambayo tayari imeshakaangwa. Swala la msingi hapa ni kwamba juhudi kubwa tunayofanya ni kuwa na kampuni nyingi kadiri iwezekanavyo ambazo zina sifa ya kupaki kwa maana ya kuongeza thamani, kuprocess na kupaki korosho katika kiwango ambacho wenzetu wa Tanzanite wamefanikiwa. Lakini zipo kampuni nimesema ndogo ndogo ambazo zinafanya pengine ule uwezo sio mkubwa sana. Lakini niseme tu kwa kifupi ni kwamba uhitaji wa korosho yetu nchi za nje ni mkubwa, na kwa sababu sasa tunafanya juhudi kubwa kupata hao wa kampuni ambazo zina hiyo korosho. Swala la kufika kwenye masoko ya kimataifa ni swala ambalo linawezekana tena kirahisi tu, ni kwa sababu sasa hivi wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara na TanTrade tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wenzetu walioko balozi nchi za nje, balozi zetu nchi za nje wamekuwa ni msaada mkubwa sana kupata masoko. Kwa hiyo pale ambapo mzigo upo wala haina shida, masoko yapo. Masoko yapo ya korosho yapo. Na kama nakumbuka pale awali nilijaribu kudokeza kwamba imefika kipindi tumepata masoko lakini mzigo hatuna. Na hili labda naweza tu kulishuhudia. Tarehe 12 mwezi wa 8 tulialikwa kwenye mkutano wa chama cha ubanguaji Tanzania. Mwanachama mmoja akasema mpaka siku ile alikuwa na oda ya tani 5,000 za korosho. Kiasi ambacho anasema hata hapa nchini korosho iliyobanguliwa hazikuwepo kwa wakati ule. Lakini tukaja kwenye kumbukumbu zetu ni kwamba huyu bwana tulimuunganisha na wateja wawili toka nchi ya Saudi Arabia. Sasa alipata oda ya tani 1,000 akapeleka, lakini sasa bado uhitaji ni mkubwa na kwa wakati ule alishindwa. Kwa hiyo juhudi kubwa sasa tunafanya kwanza kuhakikisha kwamba uzalishaji unaimarika, masoko yapo.
Sawa sawa.
Naam. Nini ambacho TanTrade mnawahimiza hasa wakulima wazingatie katika kilimo hichi cha zao la korosho?
Cha msingi tu ni kwamba wenzetu wazalishaji hasa wakulima tujitahidi kufata zile taratibu ambazo tumepewa na wenzetu za kilimo bora. Sasa hapa kuna mawili. Ukilima katika taratibu nzuri ambazo zimeelekezwa, kuna swala la tija kwamba unazalisha kiasi kikubwa katika eneo dogo. Na kwa maana kwa upande wa pili ni kwamba ukilima katika taratibu nzuri, kwa maana unatumia dawa zile ambazo zimeelekezwa na vitu vingine vya kitaalamu, maana ni kwamba hata ubora wa korosho utaongezeka, na ubora wa korosho ukiongezeka, maanake unajihakikishia soko bei nzuri. Kwa labda kwa upande wa wakulima labda niseme hilo kwamba ukitumia njia bora za uzalishaji tija itaongezeka na ubora wa korosho utaongezeka, kwa maana kwamba hata bei yenyewe itakuwa ni nzuri.
Sasa kabisa. Tunakushukuru sana kwa kutolea ufafanuzi masuala hayo mbalimbali kuhusiana na biashara hii ya korosho, na tunakukumbusha mtazamaji kwamba tumekuwa tukizungumza kuhusiana na hili hasa kuangazia namna ambavyo TanTrade wanashirikiana na wadau wengine kufanya uendelezaji wa bidhaa hii ya korosho, tukitambua kwamba ni miongoni mwa mazao ya kibiashara ambayo yanaongoza kwa kuchangia katika pato la taifa. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto mbalimbali Hasa kuhusiana na upatikanaji wa soko. Na hivi karibuni taarifa ambazo zimekuwepo ni kuhusiana na upatikanaji wa soko katika nchi ya Marekani, hasa kwa korosho ile ambayo tayari iko tayari kwa ajili ya kuliwa, na tumeshuhudia hivi karibuni shehena ikiondoka ambayo imepeleka korosho katika taifa hilo. Na wakati huu ambao kumekuwa na taarifa hizi za matumaini, hii inakuwa ni fursa kwa kiasi gani sasa kwa wakulima pamoja na watu ambao wanafanya biashara ya korosho hapa nchini?
Fursa ambayo mimi naiona hapa ni kwamba tuongeze tu uwekezaji hasa katika kubangua na kuichakata zaidi ifike katika namna ambavyo wenzetu wameweza kufanikiwa kuingiza katika soko la Amerika. Sababu bei kama hivi unavyosema, bei ni nzuri, soko lipo. Sasa nafikiri tujitahidi zaidi kama nchi, kama wananchi moja moja tuwekeze huko, lakini tufikie katika ile ubora ambao unatakiwa na yale masoko yetu. Fursa naiona bado ipo, tena ni kubwa sana. Lakini sasa masoko kama masoko yana taratibu zake. Sasa ukitimiza taratibu utauza, usipotimiza basi unaweza usipotimiza maana unatoa fursa kwa mshindani.
Sawa sawa.
Asante sana kwa ufafanuzi huu ambao umetutolea na tunashukuru sana pia kwa haya ambayo umetueleza. Asante sana. Ni mkurugenzi wa idara ya uendelezwaji wa biashara wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Emmanuel Miselia akitueleza zaidi kuhusiana na zao la korosho. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe.